Umewahi kufikiria kuingia studio kuimba labda?
Hii ya kuimba bafuni nafanya
Kwenye Cheka Tu ulikuwa una deliver kama mchekeshaji. Uliacha zile mambo?
kazi. Kazi ndio zinaweza zikatu introduce, lakini sio lazima tuwe wana. Mimi nilivyoanza sanaa nilifanya kwenye majukwaa ya watu kwa mwaka mzima bila kulipwa. Kwa mimi Cheka Tu imenipa kipawa kingine cha pili cha uwezo wa kuandika hayo kuandika hizo jokes ambazo performers wana perform pale. Napenda wanawake. Napenda mlivyoumbwa warembo na wenye ngozi laini, napenda. Napenda mlivyopewa mioyo ya kusamehe 7 mara 70, napenda. Happy Valentine.
Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, worldwide kwa ujumla. Official Roy Canada Score 255 ndio jina langu, naenda kama crush wa dadako. For the first time leo bana, nimepata nafasi ya kukutana na mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda ambacho wao wenyewe wanakitumikia. Hem, ngoja nimpe nafasi kwanza yeye mwenyewe ajitaje, alafu tutaendelea. Inakuwaje kaka?
Baba.
Kama kaa.
Kwa hiyo ndio crush wa dadangu.
Wewe unaona anaje?
Vijana, mimi naitwa MR. Romantic, the king of poetry, mfalme mashairi ya mahaba, kijana anaishi mapenzi na mapenzi anaishi na mimi.
Kwa nini kijana anaishi mapenzi kwanza?
Upendo actually.
Okay.
Mapenzi yapo, mapenzi yapo, mapenzi kila mtu anayo. La upendo ndo unaofanya mtu uishi, udumu. Kwa nini mapenzi? Kwa sababu mapenzi ni worldwide. Watoto wanapenda mama, mama anampenda mtoto. Wapenzi wanapendana, hivyo baba anampenda mwana wake, mapenzi yapo popote.
MR. Romantic, hilo jina lilikujaje yani first of all?
Naomba hii iwe interview ya mwisho kuulizwa hilo jina lilikujaje. Nilikuwa nafanya sana mashairi ya mapenzi.
Okay.
Lakini pia ndo mashairi yalinitambulisha mjini. Kwa mmoja wa washairi wenzangu mmoja anaitwa Zuhura ndo aliyetunga hilo jina. Mimi nilikuwa nimejiita majina mengi sana kabla kuwa hili. Lakini hili ndo stick likaendana na biashara. Basi. Na uzuri au ubaya majina haya ya kujipa yanaweza sidumu kama jina la wewe watu wanaokuchagulia. Kwa watu wamenichagulia na mimi nimelipokea.
Okay. Safi. Natamani tuanzie hapa. Ni kwamba umesoma sana Kiswahili and stuff like that, ndo maana una stick kwenye kufanya mashairi ya lugha adhimu ya Kiswahili.
Nimesoma HKL.
Okay.
Kiswahili nimekisoma lakini sio kwa level ambayo watu wengine watakuwa hawajawahi kusoma. Mtu yote ambaye amesoma advanced, wengine wamekisoma zaidi kama wengine wamekisomea chuo na nini na nini. Lakini mimi ni primary, O level na A level peke yake. Sema tu ni kipaji ndio kimenifanya niwe sasa niendelee kukichambua, kukifuatilia na pengine sijui Kiswahili kama watu wengine. Sema tu mimi ni mtu ambaye kwenye maneno 4 5 utakutana tuna neno jipya au tuna namna nzuri ninayozungumza kwa kulingana na kazi ninayofanya. Lakini sio kwamba nimesomea kupita watu wengine.
Watu wengi siku za nyuma walimjua MR. Romantic kupitia Cheka Tu. Back in the days tulikuwa tunakuona kupitia Cheka Tu, lakini hapa kati ni kama hatukukuona tena Cheka Tu baada ya mgogoro ambao ulitokea baina ya Koi na watu ambao walikuwepo kwenye timu yake ya Cheka Tu. But hapa majuzi kati hapa Cheka Tu ilikuwa Mbeya, na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa na Cheka Tu Mbeya. Wagwan, nini kiko hapa kati?
Kila kitu kina evolve, wazungu wanakwambia. Unakuwa kadri unavyokuwa sehemu moja. Mimi Cheka Tu nipo tangu ipo, tangu mfarakano, tangu mpaka sasa. Yaani mimi nipo nayo muda mrefu sana. Utofauti tu ni kwamba Cheka Tu ni platform ya comedy. Na kadri siku watu wanavyozidi kwenda, watu wapya wanakuja na watu wengine wanaweza kaondoka au watu wengine wakapewa majukumu mengine. Sasa mimi ni katika wale watu wengine ambao walipewa majukumu mengine. Kwenye Cheka Tu sio performer tu peke yake. Yaani mimi nina perform ushairi lakini naandika jokes ambazo watu wanao perform pale. Unajua Cheka Tu wana utaratibu wa kufanya rehearsal then wanaboreshana zile jokes ambazo mtu kazitafuta. Kwa mimi Cheka Tu imenipa kipawa kingine cha pili cha uwezo wa kuandika hayo kuandika hizo jokes ambazo performers wana perform pale. Naweza nisiwe naweza kuziperform kama wao, lakini kuziandika kama wao, kuonyesha namna sahihi ya kudeliver, basi ipo hapo. Ni nje ya kuwa tu poet ambaye na perform, lakini ni stand up comedy joke writer, lakini pia ndio ninaisimamia. Ukiona leo TX kasimama kapanda pale, sijui yule anaye coordinate iko kitu, nani anapanda size, DJ apige nini, nani afuatie, kupunguza hiyo stress. Kwa ndo mimi niko pale.
Okay.
Na ndo maana tulivyoona Mbeya uliona nje ya kuperform tu kwenye jukwaa nikawa na majukumu mengine ya co-host ile comedy search nzima na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Na natamani nijue kitu kimoja. Back in the days kwenye Cheka Tu ulikuwa una deliver kama mchekeshaji. Uliacha zile mambo?
Nafanya, yani hata ungekuja kwenye show iliyopita ni na deliver kwa mfumo huo. Unajua ushairi una siri moja, unabadilika kulingana na mazingira.
Yeah.
Sawa, ukifanya kwenye stand up comedy show people watacheka. Ukifanya kwenye poetry show watu they will do like this, kwamba okay, hiyo punch imeenda. Ukifanya kwenye inspiration show watu watanod vichwa. Ukifanya kwenye sehemu ambayo wanahitaji utulivu watu watakaa kimya. Kwa the way unavyo deliver ni the way ambavyo hiyo shairi hilo hilo moja unaweza ukanisikia nikilifanya Cheka Tu na ukaja ukanisikia nikilifanya kwenye show nyingine, lakini kwa namna tofauti kabisa au deliverance tofauti kabisa, lakini still na deliver kile kinachopaswa kuwepo.
Okay, sawa. Naomba nijue kitu kimoja pia kutoka kwako. Kapandila yuko wapi?
Kapandila yupo.
Okay, back in the days, siku za nyuma ilikuwa ni kila Mr. Romantic akipanda stejini anakuwa na Kapandila, anampigia gita fulani hivi, anatupa na melody fulani hivi kwa mbali, ili mradi tu feel yale mahaba ambayo Mr. Romantic anadeliver kwetu. But hapa kati tumekuona TikTok, Instagram unaendelea kufanya vitu vyako, hatumuoni Kapandila kabisa.
Growth iko hapa pale ambapo mkiconnect na kisha kila mtu ukawa unamuona kwenye majukwaa yake individual, then mkija mconnect watu wanaona okay, hiki kitu kikubwa. Kwa hiyo power iko hapa. Kapandila yupo na nafanya naye show karibu zote, even Cheka Tu ya juzi nimefanya naye. Utofauti ni kwamba kuna baadhi ya show naweza nikawa nafanya mwenyewe, kuna baadhi ya show Kapandila anafanya mwenyewe, na kuna baadhi ya show tunafanya duet. Kwa mfano Cheka Tu ya Valentine hii ambayo tumefanya tarehe 2 nilifanya duet naye. Yeye alifanya saxa, sasa mimi nikadeliver mwenyewe. Hatukuchoose kutumia gitaa kuonyesha tu ubora wa namna fulani tofauti. Lakini nje ya hapo kipindi mimi nimeenda Mbeya, Kapandila alikuwa na performance sehemu nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akambook Kapandila separate na mimi na still akapata anachokihitaji, na mimi akanibook na still akapata anachokihitaji, na anaweza akatubook wote ni yeye na pesa yake. Kwa hiyo unavyoona sipo na Kapandila haimaanishi sipo naye, namaanisha mtu labda ameona jamani, mfuko wangu unaweza kumhudumu Kapandila peke yake individual, au unaweza kumhudumu Romantic individual, au mimi nawataka nyote mkiwa pamoja kwa sababu I want kitu bora ambacho kile ambacho mnachokuwa nacho. Lakini nipo naye tunafanya mwisho jana tulikuwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ipo tu muda wote.
Ushirikiano wa Mr. Romantic na star wengine wa TikTok uko vipi yani?
Bahati nzuri au bahati mbaya, ingekuwa kuna washairi wengi ambao wanafanya nao. Yeah. Kwenye TikTok watu wengi ni maarufu. Tunafahamiana in term of wanaita kazi. Kazi ndio zinaweza zikatu introduce, lakini sio lazima tuwe wana.
Yeah.
Yaani mimi pengine labda mtu ambaye niko naye karibu kwa watu ambao wana trend TikTok labda ni Amirado. Sawa, waliobaki sipo nao karibu. Na sio kwamba like sio wana, ni kwa sababu tu labda hatujabahatika kukutana. Lakini tukikutana tunasalimiana, tena Mansuri tumekusalimiana, tena na Chatu muda mrefu tunajuana. Kwa hiyo mastaa wa TikTok naamini tukikutana hata leo still nitajua huyu kazi yake, nita appreciate kwa anachokifanya. Basi tu kazi unajua watu wanaofanya kazi hazijatukutanisha au hatuishi karibu karibu. Ukija kwangu huo umekuja kuniona yani.
Okay.
Yani sio umemaliza safari zako ndio uje kuniona. Ninapoishi mimi inabidi uje unione.
Inabidi kuja kukuona, inabidi safari ifungwe.
Fungwa kuja kwangu. Kwa hiyo ndio maana unaona sijumuiki sana na watu. Kwa sababu pia mimi sio mtu wa bata hivyo. Yaani mimi ukiniona kwenye sehemu ya starehe ni kazi.
Okay.
Kama sio kazi, acha. Sio kila kitu lazima nifanye.
Sawa. Ilikuwaje sasa Mr. Romantic akapata nafasi ya kuwa pia kwenye movie ya Green Tanzanite?
Umefanya research. Performances. Mimi ukiacha Cheka Tu nafanya kwenye platform nyingi sana.
Yeah, okay.
Fanya Punchline, ni stand up comedy platform, nimefanya Cheka Tu, nimefanya hizo platform zote za comedy, nimefanya nyingi, nyingi tuseme 90% ya hizo nimefanya. So hiyo connection nilipata Punchline.
Okay.
Punchline kuna watu wana maokoto sana hiyo platform. Masaki inafanyika. Kwa hiyo nilienda pale, kuna brother mwenyewe movie anaitwa Vinod. Ni mtu anayenijua na mtu anayenifahamu, kwa hiyo ndio maana tumeweza tukaifanya. Hapa tuharibu.
Yeah, tuko sawa, tuko sawa. Kitu kingine ambacho mimi labda nilihitaji kukijua labda kutoka kwako. Pia nahitaji maoni katika hili.
Back in the days kulikuwa kuna show ya Waisa ambao walifanya ndugu yetu Eliudi na Kipotoshi. Walifanya vizuri sana. Na natamani nijue kitu kimoja kutoka kwako. Labda hujawahi kufikiria labda na wewe kumtafuta mshairi mwenzio, labda mkatengeneza stage, mkafanya matangazo and stuff like that, mkapiga show?
Mimi nafanya platform inaitwa Tulivu Poetry, ndio ya kwangu naimiliki na nafanya na washairi wengine wote wanaopata. Though na wish kweli kufanya kwa ukubwa ule wa Waisa waliofanya, na naamini nitafanya hivyo, lakini ukiniambia ambao natamani kufanya nao, nataka kufanya na Fumarison, na hilo wazo liko kwenye process, ni muda tu, nafikiri ndio tutajibu maswali. Nitafanya na Hallelujah, nitafanya na Helen Bulugu, washairi wengi wakubwa, Loyal Truth na nini nafanya nao. Lakini kufanya kwa mfumo ule nitafanya, duet ile nitaifanya.
Okay.
Nitaifanya.
Sawa. Naomba sasa nikuulize hichi angalau kwenye ili tupate angalau chochote, utuambie chochote kwenye level hiyo. Kwanza before that naomba nijue kitu kimoja. Ulisikika mahali ukisema kwamba masuala ya kuchota maji na nini anatakiwa azifanye mwanaume kwenye masuala ya mahusiano. Sasa hapo kwamba masuala sijui ya kuchota maji and stuff like that, la kwenye kuijumlisha, kwa sababu umejumlisha kazi zote ngumu kwenye maisha ya ndoa na mahusiano kwa ujumla, kwamba anatakiwa kuzifanya mwanaume. Una experience ya muda gani na hivi vitu?
Kazi zote ngumu inabidi afanye mwanamume. Kuna kazi zinahitaji nguvu na kuna kazi zinahitaji skills. Sawa? Kwa mfano kazi kama hiyo kubeba maji, sijui kutakuwa kuna issue yote imetokea nyumbani ambayo inahitaji nguvu, afanye mwanamume bwana. Sawa? Si haimaanishi mwanamke hawezi kufanya wala hatuweza kufanya. Lakini ifike wakati leo tuassume, sawa, kazi labda ngumu, sijui maji, sijui ni nini nini. Sawa, Jumapili moja umepata muda umefanya kazi zote. Jumatatu mpaka Ijumaa ambapo haupo, uwepo wako pia unaonekana. Kama vile mwanamke wako akikupikia chakula, ukienda kula kwa mantilia usiku amesafiri, uonekano wake unaonekana. Kwa hiyo hicho ndo nachojaribu kukisema. Experience nayo, mimi nachota sana maji kwenye mahusiano yangu. Mimi ndo kazi kubwa kwa sababu ninapoishi sehemu maji ni mtihani. Nachota maji kwa muda mrefu sana. Naenda nachota maji, lakini nje ya hapo pia kazi yote ambayo inaweza ikatumia muda mrefu au inaweza ikawa ina mpa mtihani niliyokuwa naye, basi nitaifanya.
Okay. Umewahi kufikiria kuingia studio kuimba labda, kwa sababu ushairi wako ni kuna kwenye mziki wanaita vina, yani lazima tunaisikia pale ndani. Vipi wewe kwa upande wako hujawahi kufikiria labda uingie studio uwekewe beat and stuff like that ufanye?
Kwenye kuimba waache wengine, tumwache Kapandila pambane na sanaa yake kwa sababu waimbaji pia wako wengi. Kuandika nitaandika, kufanya poetry nafanya. Ukiona kiasi watu wanatamani kusikia ukiimba, maana yake kazi unayoifanya ni bora, ni nzuri na wameipenda, wanatamani kuona ikiwa transformed kwenda kwenye muziki. Naweza, ila sio kwa level ya professionalism, siwezi kujiita mwimbaji. Hii ya kuimba bafuni nafanya.
Unaimba sana bafuni.
Naimba sana bafuni. Lakini hivyo studio nikienda studio basi ni ushairi. Yapo mashairi ambayo nimeendea studio kabisa, nimerecord, mtu akiingia YouTube yangu anaweza kayaona. Lakini kwa kuimba hapana. Sifikiri. Na pia mara ya kwanza pia naanza na nilijaribu hiyo issue ya kuimba, nishaenda kwenye auditions za kuimba, lakini sikupita kama mwimbaji, nilipita kama mtunzi. Nilibadilishaga moja ya nyimbo ya msanii kutoka version ya kiume kwenda version ya kike.
Okay. Naomba nijue kitu kimoja, labda the way una deliver zile sanaa yako, hakuna labda washikaji zile comments labda kwamba oya mwanetu, yani mbona kama unaongea umelegea, kwa nini usikaze na vitu kaa hizo?
Comment bana. Mtu anaweza akawa na kula zake, kwa zake nyumbani, akaandika chochote anachojisikia kwenye page yako. Kwa hiyo kiukweli comment yote negative I don't care.
Okay.
Au nitamtazama amecomment kwa nia ipi. Anataka kujenga, nitachukua comment yake. Anataka kujenga, tunaachana. Kwa comment yote negative ni vitu vya kawaida. Watu kusema kuhusu mashairi yako, sijui yamelegea, sijui yamekaza, sijui nini nini. Ni namna tu mimi mashairi yangu yamelegea, unataka watu wenye sauti za kukaza kasikize vipindi vya mapenzi usiku. So shida kabisa. So choose kitu ambacho unaona kwako akikubughudhi. Kama mimi nakukera, endelea na watu wengine ambao hawakuudhi. Bas simple maisha. Kwa nini sasa mimi nikuudhi afu bado ning'ang'anie? Haipo hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri opinion kila mtu ana wajibu wa kuitoa, lakini kuisikiliza na kuitekeleza ni mimi ninayepewa.
Okay. Naomba nikuulize hichi kitu kimoja ambacho ni cha mwisho and then turudi kwenye mambo mengine.
Mr. Romantic ana connect vipi na shabiki zake?
Mimi ni mtu ambaye mitandao imenitoa, hivyo natumia sana mitandao ya kijamii. Yaani ukiona interviews, ukiona sijui nini kipindi I'm hustling watu kujua jina langu, basi nitumia sana Instagram. Kwa mimi na connect hivyo, mimi ukinitext mwanangu na reply. Sekunde tu. Yaani umenitext wa vipi we, na reply. Wateja wangu mimi wa mashairi nao watungia. Unajua mimi naandikia watu mashairi binafsi. Kama huu msimu wa Valentine, mtu ana mpenzi wake, ana birthday, ana engagement, ana ndoa, anataka shairi la msamaha, anataka chochote ambacho kwa mfumo wa ushairi I deliver. So naandika na wapataji wateja ni huko Instagram. Nikipost clip pale tangazo langu linaonyesha kwamba bana ni cheki hivi namba yangu hii hapa. So na connect. Mtu yote akinipigia ananipata, tunawasiliana, tunazungumza. Kwa hiyo mimi na connect sana na watu ambao wanafuatilia sanaa yangu. Labda tu uamue usi reach out. Unajua wabongo wako hivi. Mtu unaweza kaona kitu kizuri na bado akafa tu.
Akavunga tu.
Kwa hiyo as long as ume reach out na kupokea.
Okay. Watu walitumia muda gani kukuelewa kwamba okay, Mr. Romantic sasa hivi anaandika mashairi, ukitaka shairi binafsi inabidi umcheki? Walitumia muda gani kukuelewa mpaka ukaanza kupata wateja moja kwa moja?
Mimi nilivyoanza sanaa nilifanya kwenye majukwaa ya watu kwa mwaka mzima bila kulipwa. Like hivyo nimeenda CHEKA TU, naenda huko, naenda huko, naenda huko. Mwaka wa pili ndo nikaanza kupata performance za kulipwa. Baada ya hapo ndo nikaanza kuandikia watu mashairi, nikafanya album ya poetry ya zamani kidogo. Baada ya hapo ndo nikaanza kutungia watu mashairi binafsi. Nimeanza kutungia watu mashairi binafsi hivyo mpaka watu sasa wakaanza kununua nje ya kuwa tunafanya kwenye maharusi na nini, nikienda na shairi binafsi. Nikawa sana naandikia na posti, watu wanapenda na posti, nimeandikia mastaa, nimeandikia watu ambao sio mastaa. Wote wamenunua, watu wananipa ugali wa kila siku.
Umewahi kutumika kama mshauri wa ndoa?
Ya mtu.
Kwamba ndoa kuna jamaa ambaye kidesign kama yeye na wife hawako sawa nini au
Mimi ni mashairi yangu yametumika kusolve hizo kesi ndogo ndogo. Lakini mimi kuwa mshauri kabisa, nitakuwa mwongo. Labda wa mahusiano ya kawaida, mtu kapiga simu bana na 1 2 3, kuna changamoto 2 3, fresh fresh, na mshauri hivyo. Au mtu amesema bana mimi bana nimezingua 1 2 3, niandikie shairi fulani. Analipia namwandikia basi. Kwa hivyo ndo namna ambavyo mara nyingi huwa natumika.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kidesign kama inabidi kulipa kwanza afu ndo upate mzigo.
Hii ni biashara kama biashara zingine, kama mtu anavyoenda kazini. Yaani mimi nikiamka asubuhi, naweza nikawa labda na oda 2 au 3 za uandishi, mtu amelipia. Na kila siku asubuhi ndio natakiwa nitume mashairi ya mtu. Kwa hiyo mimi nakaa usiku natunga nafanya nini. Sasa hizo ni kazi, yani ni kitu ambacho mimi siwezi kuharibu usingizi wangu. Ni kazi. Kwa hiyo mtu analipia, anapata shairi.
Okay, safi, asante.
Yeah.
Chochote labda ambacho unaweza kuongea na watu ambao wanatazama this time around, lakini baada ya hapo nataka utupe kionjo kidogo labda.
Okay, kwa watu ambao wametazama hii interview, narejea, mimi naitwa Mr. Romantic, the King of Poetry. Ukipenda mashairi yangu unaweza ukayapata kwenye mitandao ya kijamii. Unaandika tu Mr. Romantic 77. Nilivyokurahisishia ni kwamba ukiandika hivyo Mr. Romantic 77 Instagram unanipata, Facebook unanipata, Twitter unanipata, TikTok unanipata, hivyo hivyo Mr. Romantic 77. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji ku reach out kama nilivyotoka kusema, unaandika 0784 895 101, 0784 895 101. Unapata mashairi yangu, unaenjoy burudani zangu hivyo. Naandikia mashairi ya watu binafsi na perform kwenye harusi na events za corporate and everything. Just reach out, utapata burudani ya ushairi kutoka Mr. Romantic.
Okay. Huu hapa ni msimu wa Valentine Day. Hashtag unaotumia sasa hivi ni ipi kwa kipindi hichi?
Mimi sina hashtag kama wengine wa sina hashtag.
Okay.
Lakini kikubwa watu wapende mashairi. Mimi hashtag yangu bora, hashtag zangu kubwa ni mkwe wa Mama Samia.
Wewe ndio mko wa masaa.
Yaani amini kwamba mimi ni mkwe wa Mama Samia. Mabinti wote wa Tanzania ni watoto wa Mama Samia. Kwa hiyo mimi ni mkwe wake.
Okay. Hem, tuchape na kimoja basi.
Okay. NAPENDA wanawake. Napenda mlivyoumbwa warembo na wenye ngozi laini, napenda. Napenda mlivyopewa mioyo ya kusamehe 7 mara 70, napenda. Napenda wanawake wataalamu, magwiji wenye nidhamu. Mwanamke ukiwa ofisini unatamani uwe kurudi nyumbani uone lake tabasamu, napenda. Napenda wanawake wanaojua kupika chakula kitamu, manguli wa mapishi. Ila dada mfanyakazi wa ndani asikushinde kupika chakula, maana wanaume hatueleweki, tunaweza kula chakula na mpishi. Napenda.
Napenda wanawake wanaojua kudeka kama makindakinda, wanaonyumbulika ukiwapinda pinda. Mwanamke ambaye atasema bebi wangu ni handsome hata kama una sura ya kazi, kama mezengo pita pinda. Napenda nikwambie kuwa hii Valentine, na unavyoangalia hapo global ni kwamba haijalishi dunia nzima itakutenga, I'll be there for you. Sababu mimi binti mimi nakupenda zaidi hilo neno I love you. Happy Valentine.
Asante. Asante sana. Kuna ile moja ulikuwa unatumia kama masomo haya ambayo tunapita nayo shuleni huku, ukaitumia kuipigia mashairi hivi. Ile ilikuwaje? Nataka uiniambie kwanza ile ilikuwaje afu uichape hapo.
Ni uandishi, yani unavyokuja na concept ya uandishi. Ilikuwa nataka ni perform Cheka Tu Weekly Show. So nikatengeneza concept ya mapenzi ingekuwa masomo. So nika choose somo 1, 2, 3, 4, 5 ambayo niliweza kuya drive kwa wakati huo.
Hem, nichapie yenyewe sasa alafu tujiache.
Okay, watu wanauliza mapenzi yangu mimi na wewe ni nini? Naambia mapenzi yangu mimi na wewe ni Kiswahili. Na sio Kiswahili tu. Maana kama ingekuwa Kiswahili basi mimi napenda nikushike kitenzi na kiwakilishi. Kivumishi, kivumisha mahaba yetu yetu peke yetu. Na njiwa apeleke salamu kwa wataalamu magwiji wa mahaba wa makamu. Tuwagandishe kama masanamu penzi letu hakutarajia. Tuweke zwengwe Tanzania. Umbea uzidi kuwapalia, tujaze peji za udako na kwambia. Unajua kama mapenzi yetu mimi na wewe ni nini, basi nimependa umeambia mapenzi yetu angekuwa mapishi, basi ni mimi tu najua kukadiria. Kama mapenzi angekuwa maandishi, basi unanipenda mithili ya watumishi wanavyopenda Biblia. Kama penzi ingekuwa wali, basi mimi ndo najua kupalilia. Kama penzi ingekuwa chabo, basi mimi ndo najua kukuchungulia. Vile niko fiti tena niko gado, hata serikali ya Mama Samia haijanifikia. Kama mapenzi na hizi mvua yangekuwa bustani, mimi ndo najua kumwagilia. Wameuliza mapenzi yangu mimi na wewe ni nini? Nimeambia mapenzi yangu mimi na wewe ni science. Na sio science tu, bali ni branch of science that deals with composition and decomposition of matter. Maana huba lako limeni solidify, papaso lako likani liquidify, na mabusu yako amenifanya nimekuwa flammable kama gas. I guess baby una mata. Una mata maana penzi langu kwenye moyo wako lina mass. In every place and I wanna make love to until you go out of space. Nikisema we ni mzuri nitaongopa, we ni mrembo zaidi ya ibilisi aliyeokoka. Wakiuliza mapenzi yangu mimi na wewe ni nini, waambie mapenzi yangu mimi na wewe ni mathematics. Na sio mathematics tu, maana huyu mwanamke kwenye tiba yake alinijumlisha nami nikamgawanya, akanizidisha hasizi nikaziweka chanya, nikamkokotoa mabano nikazibinyanyanya, nikampindisha kipeuo akasema fanya. Alipouliza natoa, mimi nikambodimas, nikamdesimali taratibu nisifanye kazi, nikamfofiga Fendex kwenye karatasi, akasema niga hitiba, nimesema basi. Mimi naitwa Mr. Romantic.
Asante sana. Asante. Unaona kama mpaka kuna bibi hapa haelewi, yani haelewi nini kinaendelea. Yo, naitwa Official Roykan _255. Wakiniuliza mapenzi ni nini, nitawaambia mapenzi ni vile unataka. Naenda kama crush ya dadako. Yo, thanks for your time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.